Afadhali nilivyokuona. Yaani nilikuwa nakutafuta muda sana.
Waungwana wakikutana husalimiana.
Salamu inasaidia nini? Ingekuwa salamu ina faida saizi wewe ushatajirika. Tangia ulivyozaliwa umesalimiwa mara ngapi na watu wangapi?
Kwa utajiri upi unazungumzia hapa? Huo wa kudhulumu mali za watu, wa kumtoa mme wangu uhai wake na kudhulumu mali zake.
Yaani sio nacheka na furahi zaidi, ila kwa upumbavu wake na ujinga wake kajaribu kuingia kwenye timing zangu 18 na mimi nikamuonyesha yani kijijini wanavyoishi watu. Lakini sikukusimamishia hayo, sikuwa nakutafutia hayo. Mwambie yule ngedele wako yule aachane kucheza kabisa na mtoto wangu. Nitakuja kumfanya kitu kimoja kibaya sana. Wanakijiji wote hawa watanishangaa.
Ee Mungu, tunakuomba sisi kwa ajili yako na tunaishi hapa kwa sababu yako. Tunaamini hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Tupe mwangaza tukiokoe kijiji chetu.
Jaza haraka hapo.
Hivi Viki, kuna matatizo gani? Huyo Fred kijiji kizima yuko peke yake au hakuna wanaume wengine? We mwanamke unajua kujizalilisha wewe. Umenishinda tabia kwa kweli.
Wewe nawe mwache mwenzio. Mapenzi si ya mama upo. Sasa kama mwenzako hapo ndo tulizo la moyo wake lilipo, wewe unataka nini? Au unamtaka huyo Fred?
Huyo Fred kwa bwana gani? Nipishe. Nani nipishe?
Fred mwanangu.
Naam mama.
Leo nimekutana na Baba Lecho.
Amekwambiaje?
Ameniambia vitu vingi. Tena vingi vingi. Ila tu kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa mama, kitu gani?
Unajua hiki kijiji chetu cha kulisiana. Tangu mababu na mababu, yani wanalisishiana. Na babako alilisishwa na mababu zake. Eneo kubwa tu, ana mali nyingi, mashamba, nyumba. Na hata lile eneo analokaa Baba Lecho ni la babako.
Ilikuwaje sasa?
Baba Lecho alikuwa anamlazimisha sana babako amuuzie lile eneo. Lakini babako alikuwa anagoma kuuza lile eneo. Na hapo ndio kikawa chanzo cha matatizo ya babako. Baba Lecho alichukua maamuzi magumu.
Sawa mama, maamuzi gani sasa? Yaani nenda direct basi nikuelewe.
Mwanangu, Baba Lecho aliamua kumuua babako ili alisi zile mali. Na wewe ulikuwa mdogo sana, kwa nikashindwa mimi kufanya lolote.
Sasa mama, kama baba Lecho ndo alikuwa sababu ya kifo cha babangu, kwa nini ulikubali kuona mimi nazama kwenye penzi la Lecho? Ungeniambia tu mamangu toka mapema.
Ona sasa, mimi leo nawezaje kumwangalia baba yake Lecho na Lecho mwenyewe nawezaje kuangalia?
Mwanangu Fred, Lecho hakumuua babako. Aliyemuua Lecho ni baba, aliyemuua babako ni baba Lecho. Na mwanangu, naomba kuwa makini sana. Wewe ndio mwanangu wa pekee, wewe ndio mkombozi wangu, ndio mkombozi wa familia hii.
Sawa mama. Na kwa hili nitakuwa makini. Na kama zile zilikuwa mali zetu, na kuahidi mama yangu, lazima zitarudi katika mikono yetu.
Sawa mwanangu, nakuombea kila siku kwa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Baba! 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 Hivi baba, kumbe ni kweli hizi mali zote na kila kitu ndani ni cha dhuluma. Kwa nini baba ulishindwa kutafuta kwa mkono wako? Kwa nini ulishindwa kutafuta kwa jasho lako baba, mpaka utoe roho za watu, mpaka uue watu? Kwa nini baba? Kwa nini baba, nakuuliza?
Recho, kauli gani hizo unamwambia baba?
Kaka, unataka nitetee mchawi? Unataka nimpende mchawi? Unataka nimtetee mtu ambaye anatoa roho za watu bila sababu? Unataka nimpende mtu anayeua watu bila sababu? Baba, naomba unijibu. Kwa nini ulitoa roho ya babake Fred? Alikukosea nini mpaka ukamuua?
Mwanangu, tatizo ni huyo Fredi au kuna lingine?
Haijalishi ni nani namuongelea nani na nikafanya nini. Na wasiwasi sana na wewe baba. Hata mama utakuwa umemtoa kafara.
Koma, wewe ni mtoto mdogo tu, hata ubaba wa shingo huja kutoka. Na hata huyo Fredi wako nitamuonyesha.
Unachokitafuta utakipata.
Haijalishi. Nyie wote ndo wale wale wachawi wakubwa nyinyi.
Kijana, nimeshakwambia achana na mwanangu, ili ni onyo. Sitoweza kurudia tena. Nitakufanya kitu kibaya zaidi. Jamii mpaka vizazi na vizazi vitaniona mbaya. Kijana, nimekwambia achana na mwanangu, achana na mwanangu, ili ni onyo. Kijana, nimekwambia achana na mwanangu, achana na mwanangu, ili ni onyo.
Viki. Viki.
Abe mama.
Njoo mwanangu.
Haya. Mama.
Oh mama.
Kuna ugeni?
Kuna ugeni mwanangu.
Safi mwanangu, Viki, nikwambia kuna kaka yako, huyu ndo kaka yako. Anatoka Mtwara. Anaitwa Mlisho. Leo amekuja kututembelea.
Sawa. Karibu kaka.
Sasa mama huyu mwenzetu mbona yeye mweupe? Mweupe pe.
Hamna mwanangu.
Haya.
Karibu.
Mimi nishakaribia. Hapa mimi nishafika na nilivyotoka Mtwara nikuja na zawadi. Nataka nikupe zawadi dada wewe. Tulia. Kutolee zawadi yako. Unaona? Hii utakuwa unachujia chai. Ukipika chai unachuja kwa ajili ya nani?
Mwanangu na matani.
Asante kaka.
Haya, hiyo chujio hiyo.
Asante.
Natoka huko Mtwara, neno 1000 Mtwara kule.
Haya.
Nitaka ninunue nyekundu nikaona nyewe nitakuwa Yanga nyinyi. Ngoja nikaleta hiyo.
Haya, acha niwaache mwanangu.
Haya.
Kuongea na kaka yako. Acha niingie ndani kafanye maarifa ya mgeni. Haya.
Uchinje kikuku. Chinje mgeni kuku. Viki wewe. Yaani mtu akikuangalia hivi kama mzungu. Umu mweupe, umu mweupe.
Sasa hilo begi kaka, mbona ulishikilia tu muda wote au lina maji?
Hakuna chochote, nitaka nibebe korosho ila bei. Korosho bei. Hicho kichujio hiko. Hicho kina maana hicho.
Maana yake nini sasa?
Mtu akinywa chai na majani yanakuwa nakaa hapa. Mara kidogo mara kidogo anavimba tumbo. Dokta wetu kule kijijini ndo alituambia tuwe tunakote, ukitembea sehemu unatembea na mswaki na chujio. Yaani maana utembea mswaki na chujio, yaani chai mswaki. Baada ya mswaki chai.
Haya bwana kaka, karibu.
Asante sana.
Karibu kijijini kwetu.
Nimefika. Hapa. Nini nipo? Nipo. Si.
Lecho.
Labda.
Unajua jinsi gani ninavyokupenda, lakini baba yako amekuwa kikwazo kikubwa sana kinachofanya mpaka sasa hivi hadi mimi nikuogope wewe. Unajua jana nilikuwa shambani, wakati nalima nikaanza kusikia mingurumo ya ajabu na sauti za ajabu. Wakati nahangaika kutaka kujua sauti zile zinatokea wapi, nikamwona baba yako amesimama mbele yangu. Nikapepesa macho kuangalia tena pembeni, kumwangalia pale alikokuwa amesimama, sikumuona. Yaani amepotea kimaajabu. Hata nashindwa kuelewa nifanye.
Kwa hadi wewe unasema babangu mchawi? Fred, hadi wewe. Mimi babangu sio mchawi. Unasema ulikuwa bondeni. Je, kama babangu alikuja kukunyatia, je, wewe ungejuaje? Au kosa langu hukupenda Fred?
Sijamaanisha hivi. Yaani hapa sijamaanisha hivyo hata kidogo. Tatizo huwezi kuelewa mimi napitia yani kashikashi gani kwa sababu nakupenda wewe tu. Yaani napitia magumu mazito kwa sababu ya baba yako. Hivi ulishawahi kuwaza siku moja kama baba yako akiniua, mama yangu nitamwacha katika hali gani? Ulishawahi kuwaza hilo?
Haiko hivyo. Yaani huwezi kufa mimi nikiwepo. Na kama babangu ni mchawi, uchawi ni wake na sio wangu mimi. Mimi nimekuchagua wewe, haijalishi.
Yaani siwazi chochote, nimechoka.
Fred, mimi na wazo. Unaonaje tukatoroka ili tukaishi mbali na hiki kijiji?
Unasemaje Lecho? Unamaanisha?
Ndiyo. Mimi napajua babangu anapoweka yeye. Niende nikaibe, tutoroke. Ili tuepushe usumbufu.
Sawa. Ngoja niwaze kuhusu hilo. Nitakupa majibu. Na vipi kuhusu mama yangu?
Wewe waza alafu unipe jibu. Na kuhusu mama yako ondoa shaka. Baba atakuwa na ugomvi na mimi na sio mama yako.
Sawa, nitakupa majibu. Nakupenda Lecho.
Nakupenda pia Fred wangu.
Mwanangu nimeteka. Kwa mwanangu unataka kutoroka na udemu. Alafu unajiona Sharukani mwenyewe.
Unacheka cheka nini sasa?
Ah, sasa si mwanangu tena naye, eh? Mimi nikikuona na enjoy mwenzio.
Hebu sikia. Mimi nimekuja kwako hapa kukuomba ushauri tu. Lecho mwenyewe ndo anataka tutoroke mimi na yeye. Kwa hiyo nimekuja kama hapa kukuomba kama mwanangu, ujue unanishauri vipi. Sasa shangaa unacheka cheka tu.
Lakini mwanangu, natakiwa uangalie umekulia wapi. Unajua umezaliwa hapa kijijini, umekulia hapa kijijini. Alafu leo hii unatoroka unaenda mjini. Kazi yako yenyewe unayofanya wewe ni day worker. Yote hujayaona. Haya, huko mjini unaenda unaishi.
Haya ya kuhusu. Mimi mtoto wa kiume, najua nitaishi vipi na nitapambana vipi huko napoenda.
Ni kweli.
Nisikie. Nakujua wewe. Huo mdomo wako kufumbaga huwezi kabisa. Mbea mbea. Ili naomba bwana ukae nalo. Nakujua vizuri tutagombana.
Ndugu yangu, mangapi mimi nimeyahifadhi kwenye moyo? Mangapi umeniambia na nayajua, sijai kuongea hata kwa mtu. Alafu pia hili zito. Hii inatakiwa nilimeze. Hili sio la kumwambia mtu.
Poa basi, mimi naenda nyumbani na
Sharukani. Tozi. Asema ukiondoka tutakukumbuka. Maana mtaa wetu ndo Tozi. Handsome. Ah, jitu la penzi. Wanamuitaga mtu wa mtumba huyo. Hajawahi kukataliwa. Ila kwa mwanangu umepata zali la metani.